Hatari kabisa kama unavyoona basi hao hapo ni madensa nambari 3 ambao wameweza kuingia kabisa moja kwa moja basi kama unavyoweza kuwaona, au sio bwana? Asante, endelea kuangalia show kali kubwa kabisa. Leo ni mashindano ya dancers. Kama unavyoona basi hao ni dancers. Bwana, unaambiwa leo ni finali. Na kama ilivyo ada basi kama unavyojua basi siku kama za finali huwa mambo mengi sana yanafanyika, au sio bwana? Ni hatari mtu wangu wa nguvu. Mambo si hayo bwana. Wewe bwana. Oya bwana, hilo kundi linaitwaje?
Hilo Wakali Dancer.
Eh?
Wakali Dancer.
Wakali Dancer. Bwana, unaambiwa ni Wakali Dancer bwana. Mambo ni hatari sana. Mambo ni hatari mtazamaji wa Wajina TV. Mambo ni balaa, unaambiwa kumekucha, kumekucha kabisa na tumeswitch moja kwa moja. Mimi hapa naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Kumbuka kwamba tuko live kabisa mubashara hapa ni ndani ya Kigoma mjini na hapa ni The Wallet. Show kubwa ya kijanja kabisa inaendelea ku happen kwa stage, au sio bwana? Unaweza ukatazama audience, watu wapo kibao sana, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani basi hapa Kasulu mjini ama mkoani Kigoma watu wanapenda sana vipaji. Angalia uwezo ambao wanauonyesha hawa watu, ni hatari sana hawa vijana bwana. Mambo ni moto, mambo ni hatari, mambo ni balaa. Unaona bwana? Lakini pia tunaye MC, mambo ni aje?
Bana fresh sana mzee.
Kama kawa, niambie mwanangu imekaaje?
Bana kama kawaida. Bana moto unawaka sana usiku wa leo.
Bwana, hebu niambie kabisa mchongo ukoje hasa leo mchongo?
Bana mchongo leo lazima kieleweke, tunahitaji mshindi wa kwanza ambaye ataondoka na tuzo, lakini pia pesa taslimu shilingi 700,000. Tunahitaji mshindi wa pili na mshindi wa tatu katika makundi manne yote ambayo wameshiriki.
Bwana, kuna issue ambayo nilisikia kwamba kuna baadhi ya washindi wataenda Dar es Salaam. Imekaa vipi ile?
Yes, mshindi wa kwanza ataondoka na uongozi kuelekea Dar es Salaam. Kuna mashindano ya madancers ambayo yanaendelea kule, kwa hiyo atakwenda kutuwakilisha mkoa wa Kigoma. Yeah.
Umetisha mwanangu. Haina noma, haina noma. Bwana, ni madancers ambao wanaendelea kuperform. Umeambiwa leo ni tuzo na leo kweli kweli leo. Umeona bwana, ni bahati iliyoje mwanangu. Ujanja ni kuwa mjanja kwa kutumia kipaji chako, na hii hapa ndo maana imekuja ndani ya mkoa wa Kigoma. Ni Kigoma Dancers Star Search ambayo imedhaminiwa na Radio Joy, imedhaminiwa na Tanganyika Water, maji yanayopatikana hapa hapa. Ikumbuka kwamba samaki wa Mgebuka wanapatikana hapa hapa The Wallet. Naye ameweza kuliandaa tamasha hili hapa ili kusudi uweze kumsikiliza kwamba ni kwa namna gani basi ameipangilia hiyo issue. Baba T, mambo ni aje?
Poa, ni aje?
Kama kaa.
Kama kaa.
Bwana, wewe ni mtu mkubwa sana, kwanza nikupongeze.
Ongea, asante sana.
Kitu ulichokifanya ni kikubwa sana kuandaa tamasha hili hapa. Hebu niambie kwa kifupi kabisa, ilikukuta akili gani mpaka ukafikiria tamasha hili lije Kigoma mjini na sio mikoa mingine?
Cha kwanza imenikuta kwamba kuthubutu kuwaweza kuwasapoti wenzangu, hicho ndio kitu cha kwanza. Yeah.
Labda wewe umeonaje competition vipi? Watu wamekuunga mkono kweli vya kutosha ama kuna nguvu imepungua?
Kiukweli mwitikio ni mkubwa. Natumaini nilichelewa kuwapa tu taarifa, lakini natumaini season 2 tapata support kubwa kutoka kwa wadau. Kwa hiyo nimethubutu kupambana kuweka jambo bora na zuri. Yeah.
Lakini tumeona kuna mtonyo wa shilingi 700,000 pamoja na ile tuzo.
Yeah.
Hebu nataka uniambie mshindi wa kwanza kabisa, yaani mmeandaandaaje hasa ile issue ya kwenda Dar es Salaam?
Kwa mshindi wa kwanza anaweza atashinda tuzo, atashinda na pesa taslim, lakini atapata wasaa wa kupelekwa kushiriki mashindano makubwa Dar es Salaam yanaitwa Msizwa Dance Competition.
Lakini Baba T, kuna watu wako wilayani, wako wilaya Kasulu, wako Kibondo, wako Uvinza, na wao wangetamani kushiriki hapa, lakini kwa namna moja ama nyingine pengine uchumi umekuwa tizi sana. Wewe unafikiri utawasaidiaje ama una mpango wa kupeleka competition huko?
Season ya pili itakuwa ina role katika wilaya zote za Kigoma kwa season ya pili. Yeah, sababu nguvu ilikuwa sio kubwa.
Basi kama una neno la mwisho la kuambia washiriki ambao wamefeli kwa namna moja ama nyingine, hawajafika hapa na wamefeli kwa sababu pengine labda wameshindwa kufanya competition, ungependa kuambia neno gani?
Mimi ninachopenda kuambia washiriki waliokuwepo wameshiriki mashindano wasijione kama wao hawajui, hapana. Sababu mashindano lazima patikane mshindi. Umeelewa? Lakini kwa washiriki ambao hawajashiriki kwa hii season wasubiri season ya pili.
Au sio?
Yeah, kuna mashindano makubwa zaidi ya haya yatakuja, kwa hiyo watashiriki sawa.
Bwana umetisha sana mwanangu. Mimi nakuombea na kutakia kila laheri uendelee kuinua vipaji vya Kigoma.
Poa poa man.
Lakini pia wewe ni mzaliwa wa Kigoma ambaye unaonyesha asili yako.
Yeah.
Bwana umetisha sana.
Poa poa.
Bwana huyu ni Baba TJ, Baba T, ambaye ameweza kuandaa tamasha hili hapa la Kigoma Dance Star Search. Jamaa amebuni kitu kikubwa sana.
Watatu ondoka tayari. Mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza wa K-Town Dance Star Search 2021 ni Wanyambi.
Mtazamaji wa Wajina TV, kama unavyoona basi umeambiwa Wanyambi ndio wameshinda siku ya leo ambao wameweza kuichukua kombe. Bwana mambo ni aje? Mambo kushindana ni kawaida. Mambo ni aje? Uko poa? Usijali mwanangu, kuna siku nyingine mnaweza mkaibuka washindi.
Yaani kikweli mashindano yenu mliyopanga mmeyapanga tofauti sana na Tanzania, maana wenyewe wanataka afro dancer.
Tofauti.
Maana afro dancer
Lakini wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hawajatenda haki.
Hawajatenda haki.
Okay, poa. Bana washindi. Bwana unaona hawa ndio washindi ambao wameweza kuchukua kombe. Bwana wamechukua ule mtonyo wa shilingi 700,000 ikiwa ni pamoja na kombe lenyewe. Bwana nyie ndo washindi, nyie ndo washindi.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Juma.
Kundi lenu linaitwaje vile?
Wanyabi Dancers.
Wanyabi Dancers. Mmejisikiaje kuchukua shilingi 700,000?
Yaani najisikia faraja sana katika kuchukua hilo 700,000, najisikia faraja.
700,000 au sio?
Ndio.
Bwana, uona neno gani la kuzungumza baada ya kuwa mmeibuka ushindi?
Wao ndio washindi waliopatikana 2021, ndio kama hao hapo Wanyabi.
Yeah.
Hatuna kipingamizi
Wewe kundi gani? Wewe kundi gani?
Mimi nilikuwa Young Dancer.
Fresh.
Patikana Wanyabi. Hamna tatizo, tuna support kama walivyopatikana.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Haina noma. Bwana ametangazwa mshindi wa Kigoma Dancer Star Search ambaye anafahamika kwa jina la Wanyabi, au sio bwana? Bwana. Oa, mambo ni aje? Mbona umepoa jamani?
Baridi.
Unaitwa nani?
Naitwa Shuku.
Wewe ulikuwa kundi gani?
Mimi nilikuwa Young Dancer.
Bwana, unajisikiaje hasa baada ya kuwa umeshindwa sasa kuchukua ile nafasi ya kwanza?
Ni mmojawapo wa matokeo kwa ajili kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo na sisi tumekuwa washindani, tumetoka nafasi ya pili.
Umejipangaje kwa mashindano mengine ambayo yatakuja baadaye? Vipi, utashiriki au?
Mashiriki lazima tushiriki kwa ajili na sisi wenyewe ni madensa, lazima tushiriki ili tuangalie mwisho wetu unakuwa wapi. Lazima.
Lakini nimeona washikaji wengine wamepaniki wale.
Wapi?
Washikaji wamepaniki.
Ni mmoja wa mchezo, kupaniki ni mmoja wa mchezo, lazima wapaniki. Kwa ajili walivyotegemea sivyo.
Okay. Haina.